Sana kwa taarifa hiyo. Wadau wa michezo kote nchini wameombwa kujitokeza kumsaidia mwanamichezo Atha Mwambeta aliyelazwa katika taasisi ya magonjwa ya moyo ya Muhimbili. Msaada mkubwa zaidi unaohitajika ni pesa ya kununulia miguu ya bandia. Awali nilimtembelea Atha Mwambeta na kufanya naye mazungumzo ambayo mtazamaji mtu yaone mazungumzo hayo. Mtazamaji umwone hapo ni mchezaji wa zamani wa timu za soka za Sunderland na Simba, Atha Mwambeta, ambaye jina lake kamwe si geni masikioni mwa familia ya wapenda michezo kutokana na umahiri wake katika kusakata kabumbu kuanzia miaka ya 60 na 70. Lakini tunavyozungumza hivi sasa hali yake si nzuri na amelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kufuatia maradhi ya miguu kuuma sana. Mwambeta ambaye sasa anakabiliana na maradhi hayo kwa mara ya pili baada ya kuwa na hali mbaya katika siku za hivi karibuni, jambo lililopelekea kukatwa mguu wake mmoja. Mtazamaji, hivi sasa kufuatia athari katika mguu uliosalia kuendelea kuwa kubwa, kuna uwezekano akapoteza tena mguu mwingine. Sasa haya ni maneno ya Arthur kwako mdau wa michezo.
Kutembea sasa hivi siwezi tena, hata kwa magongo siwezi kutembea. Basi ndio hali yenyewe hiyo bwana, na gangarini.
Na tatizo limekuanza lini?
Hii ni kama continuation kwa sababu mara ya kwanza walianza mwaka jana, matokeo yake ndio nikakatwa mguu huu wa kushoto. Sasa imekuja kujitokeza tena mwaka huu.
Hospitalini hapo nimefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, ambapo alibainisha maendeleo ya Mwambeta hospitalini hapo.
Wakiongozwa na Dr. Nyangasa Bashir. Kondo tunaye hapa tunamhudumia hivyo na tukisubiria evaluation ya mwisho, tathmini ya mwisho ya mishipa ya damu hiyo kabla maamuzi makubwa hayajafanyika.
Miguu yote miwili?
Hapana, mguu mmoja umeshashughulikiwa siku za nyuma huko. Miguu itahitajika yote miwili. Chance kubwa kwamba itahitajika yote miwili kwa sababu sasa hivi huu mmoja umeathirika, huo mwingine tutajua mara tu baada ya nani. Kwa ikipatikana hiyo na kupatikana wheelchair ambazo ziko wheelchair nzuri sana sasa hivi, zinakwenda kwa umeme.
Nikiwa hospitalini hapo nilifanikiwa kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa zamani ambao licha ya kuwa wamecheza naye pia wamekuwa naye katika kipindi hiki, na haya ndiyo maneno yao.
Kuwashukuru madaktari wetu, nimshukuru Profesa Janabi na kundi lake, na kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana haya yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla hatujafika hapa pia ule mguu wa kwanza kama mnakumbuka ulileta tabu kidogo na ulifanywa matibabu huko nyuma. Niwashukuru
Kama huyu sasa hivi tujaribu kumsaidia kwa hali na mali. Ile kuja kumtembelea peke yake inampa moyo mtu kama huyo. Sasa mimi nilikuwa naomba watu ambao wanapenda mpira, aliyokuwa na uwezo na asiokuwa na uwezo, waje wamuone, wapi tuungane tumsaidie.
Chonde chonde, wana michezo, wana Simba mpo wapi? Hapa ndiko amelazwa mchezaji Atha Mwambeta, mchezaji kutoka Sunderland mpaka Simba. Anahitaji mchango wa hali na mali ili kumwezesha kujikwamua katika hali aliyokuwa nayo. Tunaomba sana kupitia Channel 10 tumsaidie Atha Mwambeta ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Kutoka hapa katika jengo la moyo la Jakaya Kikwete, mimi ni Saidi Kilumanga wa Channel 10.